Big respect. Mimi naitwa Coaches Myke na leo nataka kuongea maneno kidogo ya hekima juu ya maisha ya wanadamu kwa huu ulimwengu. Na jambo la kwanza, maisha ya kila mwanadamu kwa hii dunia inakuanga programmed na ulimwengu wa giza. Jambo la kwanza, wakati mtoto amefika umri wa kujielewa, first huwa anapelekwa shuleni na kupeanwa kwa mwalimu ili akuwe programmed na awekwe knowledge ya hii system ya dark world ili akubalike na hii dunia. Jambo la pili mzazi hufanya ni kupeleka mtoto kwa altar. Nikisema altar namaanisha kanisani, msikitini, tembo ama place yoyote ya religion. Na usidanganywe na mtu, hata wale wanasemanga hakuna Mungu wako na Mungu wao na wako na religion yao. Na jambo la nne, hapo ndipo kuna maneno juu kila mtu anataka power and capacity to control environment, situation kwa kila angle. I mean, kila mtu anataka nyota yake ing'are. Alafu jambo la kushtua ni hataki kufeel pain yoyote, anataka nyota yake ing'ae kukiwa na jua, na that is impossible. I mean, yoyote anataka nyota yake ing'ae ni lazima angoje giza iingie. So must avumilie pain, mateso ya aina yoyote ndio akubalike. Na hope mahali nimefikisha kila mtu amejielewa, anaishi kwa fake life. That's why ile siku mwanadamu atajijua yeye ni nani, number one, atajua Mungu ni nani. Number two, atasikia sauti yake. Number three, atakuwa na hekima ipitayo kiasi. Na namba nne, ataishi kwa huu ulimwengu wa giza akiwa kwa mwangaza. Na kama kawaida, mimi ni Coaches Myke, mwana wake Mungu, nikiripotia hapo ndani ya moyo wako. Kama kawaida, Team Mwaki Ngori, we are breathing fire. Os